For you to be even a president, otware secretariat, otware ekiama, otware functional team ekororokana ere face ya national. Bono bana baminto, otari koba president Fred ominto, maega maega iga omong'ina ore nka aria amineti ng'a nabo okoba, lakini aye nomaete tokonyara. But omong'ina ore nka aria akagete ng'a nabo okoba, naye nomaete ekeene ase ore bono iga torebanga. Moino igaa ekero ogokora epress mrefu, moino igaa na ensari mache, moino igaa gose ning'o oria. Yaani we are becoming jokers. We are not leading the community in the right direction. Bono nkogo address as my leader because twancheranire.
Finally, Dr. Fred Matiang'i has responded to the allegations and the press that Silvanus Osoro, mbunge wa South Mugirango, alifanya jana. Kumbuka kwamba jana Silvanus Osoro alizungumza na akasema kwamba Daktari Fred Matiang'i hawezi akawa rais because hayuko serious kwa kufanya kampeni, pia hatoshi mboga. Lakini before niendelea, please subscribe. Tafadhali naomba kwa hisani subscribe so that we grow together. Hapa ni pahali safe, tunachambua zote. I told you this is your channel, so subscribe please. Tafadhali subscribe. So tuendelee. Yesterday mbunge wa South Mugirango ambaye pia ni majority whip Silvanus Osoro had a press conference and he was addressing the Gusii region. Alikuwa anazungumzia watu kutoka eneo la Gusii, that is Nyamira, Kuria and Kisii County. And kwa hiyo press alikuwa anamzungumzia sana Daktari Fred Okengo Matiang'i ambaye alikiri kwamba kwa sasa yeye ndiyo kingpin wa eneo la Gusiiland, na akasema kwamba hata kama yeye ni kingpin wa eneo la Gusiiland hajatosha, hajafika kiwango cha kuwa rais wa nchi. Akasema kwamba vile ambavyo anazunguka anafanya kampeni na gari moja, wanatumia speakers za church, akasema oh, hawana pesa. That is exactly what he said about Daktari Fred Matiang'i kwamba hajatosha, hajafika kiwango chochote kile cha kuwa rais wa nchi. Na vile vile akasema kwamba Daktari Fred Matiang'i has no party. Anasema whoever wants to be the president of the Republic of Kenya lazima akuwe na chama. Akapeana mfano wa Rais Ruto na akasema kwamba Rais Ruto alianzisha chama chake mwenyewe UDA ambacho kilijulikana chini ya miezi na miaka michache, pia kikapata uongozi in some few years. So amemlinganisha pia akasema kwamba Matiang'i should look for his own party so that if we want to do anything it is the party that he made from scratch. Akasema kwamba mtu ambaye amedandia vyama vingine hawezi akawa rais. Pia akasema kwamba Jubilee Party has expired. Hey! Osoro alisema kwamba the party which Fred Matiang'i is vying from, that is the Jubilee Party, has expired. That Matiang'i needs a new party. That Jubilee Party did traumas, zilifanya vitu mingi mbaya, eti kwamba Wakenya hawaitikii na hawapendi Jubilee Party, na kumuhimiza kwamba kama anataka kuwa rais lazima uonyeshe ujasiri na aonyeshe interest kwa kuwa na pesa nyingi, aunde chama chake, akifumishe miongoni mwa Wakenya muda huu ambao umebaki, ndiposa awe rais. So the press was all about Matiang'i. The press ambayo alikuwa anaizungumzia jana ilikuwa inamzungumzia sana Daktari Fred Matiang'i. And actually akasema kwamba si kwamba anamuogopa. He said he doesn't fear Matiang'i, only that anamwambia ukweli na ukweli wa mambo. Sasa lastly akamaliza akimwambia ajiunge na serikali ya Kenya Kwanza, apewe cheo na nafasi kubwa katika serikali. Eti kwamba Fred Okengo Matiang'i, the former Super CS, ajiunge na serikali ya William Samoei Ruto ndiposa apewe chama ama apewe nafasi katika serikali ya William Samoei Ruto, that is if they come in power in 2027. Anasema kwamba the only way Matiang'i anaweza endelesha siasa zake ni ajiunge na William Ruto, but kama ako na ndoto ya kuwa rais wa Kenya, anasema kwamba hiyo ni ndoto ya mchana, And actually Osoro said this. Alisema Matiang'i anafaa kujulikana Garissa, kaunti zote. Anafaa kutembea akiwa na magari, akiwa na pesa, apee watu so that he will be known. But I don't think there is someone who doesn't know Matiang'i, either in Western, either in Northeastern, either anywhere. No, hakuna mahali ambapo Matiang'i hajulikani because when he was in power, when he was the waziri, he did a good job which ilimweka kama landmark. Kila mtu anajua Matiang'i, kila mtu anajua Matiang'i popote pale. Mahali popote unaenda ukizungumza Matiang'i, kila mtu anajua Matiang'i ni nani because he's a no nonsense man. So Osoro is claiming that Matiang'i hajafika hata karibu ya kuwa rais. Kwamba ngoje saisi support Matiang'i, asupport Ruto, angoje muda wake utafika hapo mbeleni. How do you feel about that? Do you feel kwamba Matiang'i ajiunge na serikali ya Ruto so that angoje muda wake hapo mbele? Ama wameanza kuingiza njeve, ama ni Ruto alimtuma, wameanza kuingiza wasiwasi kwamba huenda Matiang'i akakuwa kwa debe wamenyane na Ruto. You know, Matiang'i fears Ruto very much. That is why most of the time unaona anachokoza Kalonzo ndio wapee Kalonzo ticket ya flag bearer. But in real sense, yesterday Silvanus Osoro confirmed that kwamba mtu ambaye aliwapea pressure hii Kenya ni Matiang'i. He said on his podcast. Please subscribe and listen to this video. Acha nicheze hiyo video uisikilize kwanza.